Halo Yesu, kuna places zingine hapa Kenya tatu, section tatu male watu wanapatanga, yaani umalaya inaendelea sana.
Wakati sikuwa nimetengeneza mlikuwa toka nitengeneze.
Hizo places tatu hapa Kenya.
Si ati nikikuja ndio mnataka.
Tuko na hoteli. Hoteli umalaya inaendelea vibaya sana hapa Kenya.
Msiwaone kwa hapa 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 kwa.
Tuko na bar.
Msiwaone hapa.
Bar statistic inasema bar pia kuna ukimwi mingi sana na umalaya inaendelea. Vijana wanapoteza life.
Si mtoke.
Statistic showing that bar and hotel is having a lot of umalaya. Alafu kuna beach ingine male pia masponsors, yani male pia umalaya inaendelea mingi sana.
Wachana.
Hii sekta ya makanga
Mama, ninatengeneza kitanda.
hii ya watu wa beba beba, hiyo pia
Hebu nipatie.
statistics inaonyesha pia kuna umalaya inaendelea kwa hiyo sekta pia. Hiyo sekta pia umalaya inaendelea. Sasa Yesu, nilikuwa nakuuliza
Anajiwekea
kama wewe na baba yako mnaisha confirm tujue kama ni ukweli ugonjwa inapitiwa hishi section nimemention tatu, ama hii ni statistics yenye tumefanya tu, ama si ukweli ama ni uongo. Inafaa utuconfirmie. Statistics inaonyesha statistics kubwa sana inaonyesha hizi places nimesema
Nimekwambia aje mama
umalaya iko mingi sana, pesa inapotea na watu wanafanya usherati, watu wataki kufuata mambo yenu. Watu wataki kufanya mambo yenu, badala mtu aresh familia yake, yeye anaenda kutafuta raha huko nje. Statistics ndio inaonyesha statistics ndio inaonyesha Yesu, statistics. Vijana wameharibika wengi sana, vijana.
iliharibika hiyo kitu.
Vijana wengi sana imeharibika sana through statistics.
Sasa baya
Through statistics tunataka tujue.
Nani ako na tabia?
Tunataka tujue.
baya hadi
Tunataka tujue
kuna
wale wanafanya utafiti washafanya statistics
Vitu zinafanyiwa hapa. Ai.
wakatuambia kuna usherati mingi sana inaenda. Sasa pia ARVs ikiisha wanaendelea kukufa bila break.
Nimeleta
Wanaendelea kukufa bila break. Hiyo statistics ndio inaonyesha statistics. Wako na haraka mingi sana ya mapenzi za pesa mbili. Mapenzi yenye haina network. Haina network. Hiyo mapenzi haina network. Huwezi jua direction yake mahali inaelekea. Sasa leo nime make calls. Nime make calls Yesu ndio nijue kama tunashapata resource, tupate resource kutoka kwa baba yako, resource.
Nikae
Tupate resource. Resource ikitoka huko kwa baba yako. Tujue. Nataka kupata resource.
makala niburuta nguo.
Nataka tupate resource. Tujue vijana tutawasaidia aje. Wengi wao wameumbukishwa sana. Wengi wao wameumbukishwa sana.
Gigo onego itim oko.
Wengi wao wameumbukishwa sana. Wengi wao wameumbukishwa sana.
Gik mitimo.
Ndio akuwe very patient. Akuwe very patient, very patient. Akuwe very patient. Aorganize maisha yake, aoe, akuwe na bibi.
Mimi niko
Yeye anaenda kupanga line huko kwa line.
Kaisha ng'ato chini.
Wanaenda huko. Wanaenda huko male ya vitu za bei cheap cheap. Yaani wanaendea rejects. Wanaendea rejects. Rejects zimejaa mingi sana Nairobi, Mlolongo, Kitengela, Mombasa, Kisumu, all over, all over. Rejects ile ya pesa ya chini iko mingi sana, wanaendea hizo rejects. Sasa tunataka Yesu umwambie baba yako atupee results. Tujue venye tutasaidia hawa vijana results. We know how we can help them. They don't want to go to church. They don't want to marry. They don't want to take responsibility of responsibility of wazazi ushago. This type of people, how will we help them so that they can abstain from these problems, from these problems, From these problems? How can we help them so that they can abstain from these problems? They can get away from these problems, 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 problems. Wakishakuwa wagonjwa wanahara, wanahara, lakini wakati wanapanga line no one knows problems, problems, problems. Yani wanaenda wakijificha ficha,
Wendi ni nini unaogopa?
eh? Wanaenda wakijificha ficha. So the only solution, Yesu na baba yake wanaonanga world mzima venye kila mtu ana move. Yesu na baba yake wanaonanga world mzima venye kila mtu ana move. We want to know how we can solve the problems of the prostitutes. Prostitutes. We want to know how we can solve their problems. Prostitutes. Prostitutes. And single mothers who are killing vijana wadogo. Single mothers. We want to know how we can help vijanas, how they are being killed by prostitutes and single mothers. Single mothers who knows their rights. They don't want to be married. They know their rights. Prostitutes. Prostitutes. They don't want to be married. They have so many cousins, children's, children's, children's. They have 10 children or 9 children with different parents. Radiator, they are radiators. They are radiators are moving like generators. They are spreading ukimwi like bomb. They are spreading ukimwi like bomb.
Maji hakuna hapa.
To vijanas.
Uome Sheryl.
They are spreading ukimwi like bombs.
Kwa nini unanitambulia?
Vijanas, it is high time you should abstain from these single mothers.
Kwa nini unanitambulia?
They will kill you yote. They will kill you yote. They will kill all of you.
Leta.
Those women know that their years are ending, and you are still under 20s, and you look for in the name of sponsors. Prostitutes. Yesu na baba yake mulisema mnarudi. Rudi mchome hii world. Hii dunia ishe.
amesimama.
Hizi vitu watu wanaona ziishe. Ziishe. We start a new world again. Because prostitutes are many. Single mothers who know their rights are many. If they see men, they are enemies of men. They don't want men. There are many single mothers who do not want to live with their men. They know their rights. Knowing your rights, you will live alone until the day you will die. Knowing your rights. Almost 90% of them are men in this Kenya.
They know they are like prostitute.